Miaka 9 iliyopita, mzee aliyetambulika kama Babu wa Loliondo aligonga vichwa vya habari nchini na hata kimataifa. Mzee huyo mkazi wa Tanzania alidai kuwa na tiba ya magonjwa kadhaa ukiwemo ugonjwa wa ukimwi, tiba ambayo iliwavutia maelfu ya watu waliosafiri hadi kijiji cha Safari Samunge maarufu kama Loliondo. Baada ya safari ndefu na ngumu, wale waliowasili kwa mzee Ambilikiwe Mwasapile walikuwa na imani kuwa watapata tiba, lakini ndoto yao na yale waliyopata yalikuwa tofauti. Siku hizi mzee na tiba hiyo ni kama riwaya, wanaomkumbuka si wengi, lakini wale ambao kamwe hawatomsahau ni wale waliokwenda kutafuta tiba.
Poleni na mahangaiko eh. Kusanyiko hili lote ni kwa ajili ya kuja kupata dawa, na lazima tuelimishane kidogo juu ya dawa yenyewe.
Lakini je, dawa hizo zilifanya kazi? Tumewatafuta baadhi ya wale waliotumia tiba ya mzee Ambilikiwe.
Hapa ni Namanga, mji ulioko kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Miaka 9 iliyopita, maelfu ya watu waliosikia kuhusu tiba ya babu walifunga safari yao kutoka hapa Namanga kuelekea katika kijiji cha Samunge, Loliondo kule Tanzania, wakitafuta tiba ya magonjwa tofauti. Miongoni mwa wale ambao waliwasafirisha watu kutoka hapa Namanga kuelekea Loliondo ni Simon Mwaura, na hii hapa simulizi yake.
Tulipofika mahali pale tulikuta watu ni wengi zaidi, tulikuta zaidi ya gari kama 5,000 ambapo walikuwa wamekaa mahali pale wakiongojea, wagonjwa ni wengi. Mahali pale tukakaa kama 5 days ndio tuweze kupata dawa siku ya kwanza. Na tulipopata dawa, tulipokuja upande wa Namanga, tulikuja wengine wakaanza kugojekea kwa barabarani, wengine tulipofika wakagojeka zaidi, wengine walikuwa wanafariki hata barabarani akija miguu. Unakuta mtu amefariki kwa barabara akijaribu kufika kwa babu. Sasa ilikuwa ni mtihani, ni kwa sababu pale ni Mungu saidia, ni kwa sababu huwezi acha dawa ile ya daktari uweze ukakunywa ya miti uexpect kupona.
Kutoka Namanga tunaelekea eneo la Rongo, kaunti ya Migori. Hapa tunakutana na mhadhiri mmoja wa chuo kikuu cha Rongo, Peter Ojunga, akiendelea kulisukuma gurudumu la maisha. Ojunga ambaye amekuwa akiishi na ugonjwa wa ukimwi tangu mwaka 2003 alinakili aliyoyashuhudia huko Loliondo katika kitabu hiki kwa jina Determined to Live, ikiwa ni kama kumbukumbu ya yaliyomfika miaka 9 iliyopita.
Kilichonifanya niende Loliondo likwako ni kutaka kutibiwa, kwa maana Loliondo babu Mwasapile likwako alisema yeye yuko na dawa na hiyo dawa inatibu virusi. Kwa hiyo nikasema hii ni nafasi mwafaka ya kuweza kwenda kupata dawa nami nipone.
Ojunga aliandamana na wenzake 15 kuelekea Loliondo, wote wakiwa na imani ya kupata tiba kutoka kwa babu.
Yeye akiweka sasa ni kama amekupa kutoka mikononi mwake, kwa maana alikuwa ni dawa ambayo yeye ndiye ameitengeneza. Kwa hiyo akikupa kutoka kwa mkono wake ilikuwa ni kama njia ya kuonyesha kwamba yeye ndiye amekupa. Kwa hiyo wale ambao wanaokota wanaleta kwa magari, kwa maana ilikuwa wakati huo watu ni wengi. Sasa wajua kungekuwa na jam pale.
Walirudi baada ya kupokea tiba hiyo wakiamini itakuwa dawa ya kuondolea masaibu yao.
We nenda Loliondo ukiwa na imani kwamba tayari Mwenyezi Mungu analeta dawa, ameiteremsha, enda uinywe, alafu mambo kuisha na HIV. Na kwa kweli wengi waliacha dawa. Wengi waliacha dawa. Nusu ya wale tulienda nao kwa gari lisikia wamedondoka, wamefariki.
Lakini siku zilivyosonga, Ojunga hakuwa na mabadiliko aliyoyatarajia.
Kwanza kabisa wacha nikwambie, nilipokula ile dawa, niliporudi nyumbani baada ya kulala siku moja, siku ya pili nikasikia mwili ni kama vitu vinanichoma choma, vinanichoma choma. Sasa katika akili yangu nikasema, hii dawa inaonekana ina Inachapa vile virusi. Kwa hiyo kazi yaendelea hapa. Nilienda nikapimwa tena, nikaenda kwa VCT, in fact nilienda kwa ile VCT ambayo niligundua kwamba niliconfirm kwamba niko na virusi huko Homa Bay. Nikaona pengine hii mashini si nzuri, nikaenda kwa nyingine na nyingine. Kwa hiyo nilienda kwa ngapi? Tatu, na zote zikawa majibu ni yale yale kwamba bado niko na virusi. Mimi gonjwa tegemezi ambalo sana linapata watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni TB. Kwa hiyo mimi TB ikanichapa. Sasa ikabidi lazima nifanye nini? Niitibu, kwa maana TB isipotibiwa inakumaliza.
Tangu wakati huo yeye hutumia dakika kadhaa kila siku kumeza dawa zake za kupunguza makali ya ukimwi.
Mimi niko sawa sasa hii, natumia dawa, alafu dawa zenyewe zimenifanya sasa na nimefikia upeo ambao mtu yoyote ambaye anaishi na virusi vya ukimwi anafurahia.
Peter Lumumba, mkulima na mkazi wa Kakamega, bado ana hisia za ghadhabu na majuto kila mara anapokumbuka safari yake ya kutafuta tiba Loliondo.
So mimi wakati nilifika tu kwa huyo nikaona basi nimefika kwa Yesu. Sasa mimi napona. Nikanunua yangu, nikanunua na ya bibi, na vile nilikuja nikatumia nikaona sipati mabadiliko. Tena nikarudi kwa Biblia nikasema, kwa Biblia walisema waliokuwa na imani ndio waliponywa. Sasa huenda imani yangu haikuwa ya kamilifu, wacha nirudi tena nipewe ingine. Lakini all in all nilikaa, hakuna tofauti nilipata.
Hii leo yeye na mkeo wanaweza kufanya kazi shambani, lakini miaka 9 iliyopita hali yao ya kiafya ilidhoofika pakubwa, hasa baada ya kutumia dawa ya babu.
Shika jembe, chukua jembe. Wakati nilienda Loliondo niliwachana na hizi dawa, nikaona hizo ndio zitaniponya na nikazidi kudhoofika. So magonjwa nyemelezi ambazo tunaita kwa kimombo opportunistic infections sasa ndio zikanichapa. Meningitis ndio hiyo. Kupitia katika hiyo hali nikachapwa na Kaposi sarcoma cancer ambayo up to date bado huwa naenda for chemo, lakini kwa mwili wangu nikionyesha mguu wangu uone, hata mi nakubali mtu yoyote dunia mzima, Kenya mzima yetu aone, ili ajifunze kitu, asije akabadilika, awache penye ako asonge kwingine. Ni hii mguu, hii mguu hii, hata wacha nitoe tu yote, ilikuwa ikatwe, lakini daktari mwenye alikuwa ananishukulia 2014 akasema hapana, ikikatwa itaworsen.
Hata alikuwa analeta hizo dawa tukunywe, lakini nilikuwa nakunywa bila imani juu nilikuwa weak kabisa. Sasa nilikuwa naona tu mimi after all mimi nishaenda, hakuna kitu inanifaa ninaweza fanya kwa ulimwengu. Hata nikikunywa hii dawa haina usaidizi na mimi. Wakati huo tukisikia hiyo habari tulikuwa na bidii tutafute hiyo dawa tupone haraka, lakini baada ya kuitumia bila tofauti tukaona ni kama useless.
Licha ya kuwa sasa Peter anaweza kukimu mahitaji ya familia yake, mbali na kuendelea na shughuli zake katika kituo hiki cha afya, bado ana machungu moyoni.
Nikiona huyo mzee tukutane naye tu hivi, hata sijui kama angali hai, lakini nashika sura yake. Huyo mzee nikimpata, jambo la kwanza ni kumwambia zangu nirudishie, au kunisaidia ulitaka kuniua. Pili nitamwambia kama unahitaji njia ya kutafuta pesa, tumia njia ya haki, usije ukamaliza wenzako duniani.
Tukisalia Kakamega, tunawasili nyumbani kwa Robert Amakobe. Ni zaidi ya miaka 9 baadaye, lakini bado anasikitika anapolitazama kaburi la dada yake aliyeacha kutumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi aliporudi kutoka Loliondo.
Mzee wake akaenda kule akawa analeta hiyo dawa wakitumia pamoja na dada yangu, wakitumia pamoja na dada yangu. So nilifika mahali nikasikia dada yangu imeshindikana sana kule Nairobi, nikaamua kwenda kule. Wakati nilienda kule kumtazama nikaona ai, hii si kawaida, na walikuwa tu bado wanaendelea kutumia hizo dawa za kutoka Loliondo. Kwa hivyo tuliamua tukambeba tukakuja naye hapa nyumbani. Alikuwa amefika ile stage 4, ile ambayo ni stage ya mwisho sana, hakuweza kusurvive kwa hata wakati alianza kutumia ARVs.
Kwa sababu sasa kinga ya mwili ilikuwa imeisha totally, na hiyo dawa za kutoka Loliondo hazikuwa zimemsaidia na kitu chochote. Kwanza mume wake akakufa, tukazika, na alikuwa anatumia hizo dawa. Baadaye dada yangu pia akafa, tukazika hapa nyumbani.
Familia yao iliathirika pakubwa kutokana na mkasa huo. Wakati mmoja walitengwa na jamii.
Hatungeweza kuzika kwa mzee wake kwa sababu familia ya kina mzee iliona kana kwamba dada yangu ndiye alileta maambukizi ya virusi katika familia yao. Na katika Luhyaland sisi huwa tuziki mtoto msichana katikati ya boma, huwa tunazika kando ya boma kwa mandizi ama sehemu nyingine. So tuliweza kuzika dada yangu kule kando ya fence.
Hawa ni miongoni mwa wale walioathirika na dawa hiyo ya mzee Ambilikiwe Mwasapile, babu wa Loliondo. Maisha yao yalibadilika kabisa, lakini angalau wao wako hai na wanaweza kujielezea.
Nilikuwa nikitolea dawa hapa mlangoni hapa. Baadaye watu walikuwa wamejaa huku nje kote huku. Kulikuwa ni watu. Hata nashindwa namna ya kupita. Nikiamka asubuhi nakuta hapa wamelala watu kote huku. Nashindwa namna ya kutoka.
Lakini mzee huyu ana fikra zipi kuhusu dawa yake hiyo na athari zake? Katika sehemu ya pili ya makala haya tutasikiza upande wa mhusika mkuu mzee Ambilikiwe Mwasapile kwenye tiba hii iliyowazuzua wengi waliofurika Loliondo kwa dawa ya babu. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.